Asubuhi kulikucha, walikuwa wamechoka kweli kweli. Ndipo aliposikia kwenye kambi pilika pilika. Ilikuwa ni siku Cynthia Rothrock pamoja na msichana. Ndio siku alikuwa amepangwa siku hiyo kuwamaliza kwenye kisima cha mamba. Master Sus siku hiyo hakuja na uniform. Alivaa tracksuit yake kwa chini akiwa amevalia combat. Macho alifungulia, leta huko, leta huko. Mamba yote yalikuwa na njaa kweli kweli baada ya hajapata mlo. Mamba hao walikuwa wanaishi kwa kula maiti za mateka.
I think you'll find this most entertaining.
Najua kwa leo sio kazi moja muhimu, ni kazi ya kuliwa.
You would have been a circus.
Tutaliwa sisi, lakini wewe kuna siku yako utaliwa na mamba.
A jackass.
Tunakufa leo na wewe kesho ni siku yako. Unamjibu nani namna hiyo?
We begin.
Maneno anayojibu, sukuma kwanza. Akasukuma sisi Alonso kakawa ananing'inia pale kwenye kisima cha mamba. Na yule msichana naye akasukuma, akaanza kupiga kelele. Brenda Vinda akashtuka kusikia kelele za kina mama kule kwenye maficho walikokuwa wamejificha. Sikia, kuna kitu.
You got to nail that target on the other side.
Unajua watu wanafanya mateso kabisa kama wanyama, utadhani mataiga.
You know what to do.
Ndio maana wanafanya mateso, unajua lazima tuhakikishe kwamba wamekombolewa. Tufanye kazi moja. Wakakubaliana na kula kiapo kwamba lazima wahakikishe katika muda mfupi waweze kuponyesha maisha ya dada Cynthia Rothrock pamoja na huyo mama girlfriend wake na Lorraine Avendo.
I designed it.
Is that you I smell? Or crocodile shit?
Jaribu kutoboa yale magunia kusudi yawe mepesi, zile kamba ziweze kulegea, watumbukie kwenye visima vya mamba, waliwe na mamba mara moja. Lorraine Avendo na mwenzake wanajaribu kufyatua zile silaha. Silaha zilianza kujipiga. Mathias Huster akashtuka. Kuna kitu gani huko? Zile silaha walizotega za automatic zinajipiga zenyewe. Askari wote walilala chini. Macho yamewatoka utadhani kenge. Timwambia kusogea mbele. Silaha nyingine zilikuwa kwa mbele bado nazo zimetegewa.
Spread out!
Songa mbele kabisa muwamalizie. Kamba zile alikokufungwa Masesilia na mwenzake zinakaribia kabisa kukatika, watumbukie kwenye kisima cha mamba. Maaskari sasa walianza kupay attention. Sasa wanaanza kuingia kwenye viazi vilivyotegwa na Mark Thayer na Lorraine Avendo. Viazi vilianza kutoa mwangaruka na mwadira akamwene. Anarudi nyuma kwenye jengo. Fyatua tripwire. Tripwire kakamua viazi kama 8. Wote waliorudi kwenye jengo wakapoteza maisha. Master Swoost alibaki amechanganyikiwa. Mlinzi aliyekuwa bado amebakia na yeye akapata haki yake. Katika uwanja wa kivita, katika squadron ambayo ilikuwa inaongozwa na Meja Van, walikuwa tayari wameshajua kwamba treni ambayo ilikuwa imepokea silaha za kivita, silaha hizo zilikuwa zinasonga mbele kwenda kuwazuia askari wa Kimarekani waliokuwa wanakotora kutoka kwenye uwanja wa kivita.
Ilikuwa karibu inafika katika sehemu hiyo. Maaskari wakiongozwa na Meja Van Dam waliamua kuweka ambush. Ambush ni mtego wa kivita ambao wanategwa rasmi kuweza kumshtukiza adui na kumpiga pigo la kushtukiza. Vipi? Karibu inafika. Casten nimeiwacha kukaa ovyo ovyo.
Steel, this is Red Thor, over. Cold steel.
Corporal Jimmy McAdams ndiye alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anaaminika sana katika uwanja wa kivita, akiwa ni msaidizi wa Meja Van Dam.
Steel we have. Roger. We're expecting company.
Kamanda, sasa hivi wakati wowote adui anaweza kaingia katika sehemu ya mtego.
Red.
Kwa mbali tunaweza kuiona treni inakuja, imepakia mizinga mbalimbali pamoja na silaha mbalimbali za kivita. Je, mmetega hapo? Mmetega vizuri sana mitego yenu? Nakwambia tumetega mines za aina mbalimbali pamoja na mabomu ambayo ni ya kulipulia vifaru. Wolf Dreamer ambaye alikuwa ni mniga, yeye alikuwa na cheo cha private, alikuwa ni maarufu na mzoefu katika uwanja wa kivita, hakuwa na wasiwasi kipindi chote. Wolf Dreamer kama private, yeye aliwekwa kwenye device ili aweze kukamua bomo, na mwenzake aliyekuwa anaitwa John, yeye alikuwa kwenye device tayari kuilipua treni. Poa kabisa. Kwa moja treni ilisambaratika vipande. Vietnam alikuwa mbele anaongoza katika breki. Kumetokea kitu gani? Walishuka moja kwa moja. Hapakuwa na lingine ni kumwagiana mwani pamoja na maaskari wa Vietnam. Kwa wameweza kushambuliwa, lakini hawakusita, walishuka na kuanza kujibu mapigo. Mmoja alijaribu kukotora, siku moja akamcheki Corporal Jimmy Adams akamwamrisha moja kwa moja amfuate na kwenda kumshughulikia.
Looks like
Wolf Dreamer Mniga yeye alikuwa na wasiwasi. Kuza kuza kamanda. Ruka mdevu. Kamanda kama mzima anatoka tu nje pale alikokuwa amejificha. Hakujua kwamba maaskari walikuwa wametega kaambush kadogo kadogo. Hapo ulipo. Nakwambia hapo ulipo ukijaribu. Nikitoa kichwa atanipiga risasi. Atanipiga risasi, huyo ni hatari. Niamshe mikono. Akaamsha mikono juu. Nikampiga. Ni mimi, ni mimi, ni mimi brother. Ni mimi wapoti.
nice shot.
Ni mimi nimempiga.
Lucky me to
Nimempiga wapoti.
You cut my rope.
Nimekuletea na kalinya.
Yeah, well, just don't let it.
Ingawa ulinipiga kibao siku ile ukanitoa meno mawili, lakini bado nakukumbuka uliwahi kusave maisha yangu.
You saved my life once. Take it this makes us even.
Na nimekuja kujiunga na wewe katika msitu kama unakubaliana na mimi.
I guess it does.
Nimeingia katika askari wa kukodiwa kufanya mchezo huu mbaya, lakini sikubaliana nao.
Next. I know.
Sikupokea sasa hivi. Niache kwanza niwachezeshe kanyabazongo.
Go on, get the hell out of here.
Endelea na kazi. Na mimi nakwenda upande wa pili, nitakuunga mkono. Ukinihitaji niite.